Andrine, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, labda utueleze upo katika barabara ipi na hali iko namna gani sehemu uliko kwa sasa?
Asante sana Kirobi, bila shaka ulivyotaja ni kwamba idadi ya waandamanaji bila shaka inazidi kuongezeka hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Hapa tulipo ni katika barabara ya Ronald Ngala, upande wa pili ni Mfangano Street. Na hali ilivyo, iwapo tu naweza nikakuchorea taswira kamili, ni kwamba shughuli upande huu wa chini zinaendelea kupungua. Awali watu walikuwa ni wengi, biashara zilikuwa zinaendelea kama kawaida, lakini kwa sasa unavyoona ni kwamba malango yamefungwa, wanabiashara wameondoka, na pia wale waendeshaji wa bodaboda ambao huwa wanapiga kambi katika maeneo haya, sasa ukiangalia ni mmoja au wawili. Upande wa pili kabisa na kule chini ni maafisa wa polisi ambao wanazidi kushika doria ili kuimarisha usalama katikati mwa jiji, kuhakikisha kwamba wale waandamanaji ambao wamekuja hapa jijini kwa nia tofauti, labda ya kuharibu mali, ya kuwaumiza watu, basi wanadhibitiwa vilivyo. Nikujuze tu Kirobi kwamba awali tulikuwa upande wa Tea Room, ambapo wanafunzi wengi tu walikuwa wamefika pale katika shughuli ya kurejea rejea shuleni baada ya likizo fupi, na pale wazazi walikuwa na wasiwasi wakitueleza kwamba wakati kama huu inakuwa ni tatizo kumsafirisha mtoto kutoka sehemu moja hadi nyingine. Vile vile wakazungumzia swala zima la nauli, nauli ambayo imeonekana kupanda na kwenda juu. Kwa mfano kutoka jijini Nairobi kuelekea hadi mji wa Embu inakuwa kwamba nauli imeongezeka kwa takriban shilingi 300. Hivyo basi ndivyo hali ilivyo hapa jijini kwa sasa. Kirobi, unavyoona upande wa nyuma hapa tulipo ni katika barabara ya Ronald Ngala. Upande ule wa mwisho kabisa naona vitoza machozi, ni barabara ya Moi Avenue. Unaona tayari vitoza machozi vinazidi kurushwa, polisi wakikabiliana na wale waandamanaji, baadhi ambao wamekuja hapa kwa nia nzuri, ambao walifika labda kufanya maandamano hayo ya amani, ila kuna wengine ambao walifika kufanya maandamano ya vurugu na hali kadhalika kuharibu mali. Kumbuka ni maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa hii itakuwa sasa ni wiki ya tatu. Wananchi na wakiongozwa na vijana machachari kabisa ambao wanajulikana kama Gen Z wakiandamana na kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na ambao tayari Rais William Ruto alidinda kutia saini, lakini wanasema kwamba haitoshi. Hivyo basi wanazidi kujitokeza mitaani na mjini, na si hapa katika jiji hili kuu la Nairobi tu, bali hata katika miji mingine. Kwa hivyo Kirobi, ni hali ambayo tunazidi tu kushuhudia hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Tunazidi kutembea katika barabara nyinginezo, tukitoka hapa Ronald Ngala, labda tutakuwa tunaelekea maeneo ya kule chini, labda kule Railways, kuangalia hali itakuwa vipi. Lakini kwa sasa nadhani nitakuwa nakomea hapo ili tuweze kusanzuka hadi kwengine, kupiga tu darubini na kuangazia taswira na hali halisi itakuwa vipi katika maeneo mengine ya jiji la Nairobi. Kirobi?
Naam, Andrine Kilemi, labda kando na eneo hilo, labda kuna maeneo mengine ambayo mmezuru ambapo hali ni tata zaidi?
La hasha, awali tulikuwa katika kituo cha magari cha Tea Room na hapo hali haikuwa mbaya sana. Kwa hivyo ni wakati huu tu ambapo hali imeonekana au ile idadi ya waandamanaji imeonekana kwenda juu na vile vile vitoza machozi vikionekana kurushwa. Kwa sasa niliko au nilikozuri hadi kufikia sasa hali haijakuwa tata sana, na tutakuwa tu tunapiga jicho kuangalia iwapo mambo yatabadilika. Lakini kwa sasa nilivyokueleza Kirobi ni kwamba upande huu wa chini wa Ronald Ngala biashara zimefungwa. Unavyoona ni kwamba milango yote basi imefungwa na wale wafanyabiashara wameondoka kwa sababu wamehofia kwamba huenda mali yao yakaporwa. Vile vile unavyoona ni kwamba usafiri kidogo pia umetatizika. Tulizungumza awali na mmoja wa waendeshaji matatu ambaye anaelekea Katika eneo la Eastleigh kutoka hapa Nairobi, na anasema kwamba tangia asubuhi usafiri umetatizika. Hivyo basi ndivyo hali ilivyo, biashara zimeathirika, na vile vile waandamanaji idadi yao inazidi kuongezeka. Asubuhi haikuwa hivi, lakini kwa sasa ni kwamba wanazidi kuongezeka. Hivyo basi Kirobi, tutakuwa tuna tupa tu jicho kuhakikisha kwamba tunawaletea watazamaji wetu matukio na matokeo kadri yanavyozidi kutokea na kutukia.
Naam, asante sana Andrine Kilemi kwa kutupa taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katikati ya jiji kuu la Nairobi, ambapo inaonekana idadi ya waandamanaji bado ingali inaendelea kuongezeka, hasa wengi wakitoka katika majumba yao na kuweza kufika katika jiji kuu la Nairobi. Na ikumbukwe kwamba maandamano haya yameshuhudiwa pia katika kaunti ya Kisumu, na ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi zaidi kuweza kuelekea katika eneo la Jaramogi Oginga Odinga ambayo ni uwanja kuweza tu kupinga serikali ya Rais William Ruto na baadhi tu ya matakwa ambayo wanahisi si vyema wananchi kuweza kuwekewa. Na ikumbukwe pia sio tu kaunti ya Kisumu ambapo tumeshuhudia maandamano, pia vile vile katika kaunti ya maeneo ya Kisii, maeneo ya Naivasha na kaunti zingine kama vile Nakuru na maeneo mengine ya nchi ambapo tumeona kwamba watu wanazidi kujitokeza katika maandamano ya siku ya leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Julai na mwaka 2024.